Swali la 105, tamaa mbele, tamaa mbele, mauti nyuma. Thibitisha ukweli wa methali hii ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Sagilu alizuia meli nzima baharini isitie nanga hadi alipofaulu kuuza ngano kwa bei ya juu bila kuwazia hatari zake kwa wananchi wa Matuo. Hiyo ni tamaa ambayo imepita kiasi, yaani tamaa yake iko mbele, hataki kujua ni nini itatokea nyuma, hataki kujua. Kwa hivyo tamaa yake inamfanya kuzuia meli nzima pale baharini, akasubiri hadi bei ipande, kisha akaenda kuuza zile bidhaa hiyo ngano kwa bei ghali. Kwa hivyo hiyo ni tamaa ambayo imepita kiasi. Kwa hivyo unaonyesha ni nani alikuwa na tamaa na hiyo tamaa yake hakujali madhara ambayo inaleta kwa watu wengine hapo baadaye. Sagilu alikuwa na tamaa ya mapenzi inayomfanya kuoa mara tatu na kuwa na masuria watoshao kijiji kizima. Tunaambiwa kwamba Sagilu alikuwa na masuria watoshao kijiji kizima. Hiyo sio tu peke yake, anafanya mapenzi na Cheiya mchumba wa mwanawe bila kujali. Na hata sio hiyo pekee, analala na mke na Nanzia ambaye ni mke wa Mtemi. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na tamaa iliyopita kiwango. Kwa hivyo Sagilu ana tamaa ya mapenzi inayomfanya kufanya vituko ambavyo havifai. Tamaa ya uongozi. Mtemi Lesulia anataka kubakia uongozini ili azidi kuwanyanyasa na kuwapokonya watu haki zao bila kujali venye wanahisi, bila kujali venye wanakaa. Kwa hivyo hiyo ni tamaa ya uongozi. Mtemi Lesulia ana tamaa ya uongozi kiasi kwamba anataka kubakia uongozi milele. Ndio maana anamteka nyara Lonare ili asikuwe na mpinzani. Anamteka nyara na kumtesa Lonare mpinzani wake, ili hiyo ni kwa sababu ya tamaa ya uongozi, anataka kubakia uongozini milele. Kwa hivyo tunamuona hiyo ni tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa iliyochochewa na Sagilu ilimuingia Mrima. Mrima alijimwaga ulevini bila kuwazia athari zake. Tunajifahamu vizuri Mrima, Sagilu aliweza kumshawishi na kwa kumuhonga na kumpea pesa za kwenda kulewa. Mrima naye kwa kukubali aliingia mzima mzima ulevini bila kujua matatizo, bila kukumbuka au kuwazia yale yatakayotendekea familia yake, watoto wake. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo tamaa yake ya pesa, aliweza kujiingiza katika ulevi na kusahau ndoa yake. Hiyo tunasema ni tamaa mbele, mauti nyuma. Cheiya alianza kutamani vitu asivyoweza kuvigharamia alipoanza kuishi maisha yasiyolingana na kipato chake. Cheiya alikuwa na tamaa, akatamani vitu ambavyo yeye hawezi hata kuvigharamia. Hivyo akaanza kuishi maisha yasiyolingana, yasiyotoshana na kipato chake. Ndio maana tunamuona anatongozwa na baba mkwe na anakubali kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya zawadi ambazo. Tamaa ilimfanya Cheiya kukimbilia pesa za Sagilu na Mashauri mwanawe kama ndege akimbiliaye punje za mpunga. Hiyo ni kwa sababu ya tamaa ya kuishi maisha ambayo hawezi kugharamia. Kwa hivyo sasa lazima angekimbilia pesa za Sagilu na Mashauri ili aweze kugharamia mahitaji yake ambayo yanazidi kiwango chake cha kipato.
Mpokea wageni katika hoteli ya Satan ana haja ya pesa tu, ila si kusaidia wateja wake. Kumbuka Mashauri anapofika pale, Mashauri ameambiwa kwamba babake yuko katika hoteli ya Satani na mpenzi wake. Anafika pale na anapokabiliana na baba yake, Mashauri anapokabiliana na baba yake na kutoa sinema pale, huyu mhudumu wa hoteli ya Satani hakuna kitu alifanya, alitazama tu bila kufanya chochote. Kwa hivyo alitazama sinema ile ya kuchukiza bila kusema neno. Hakusema neno lolote, ni kwa sababu haja yake ni pesa na sio yale ambayo yanatendeka. Rombo anaeleza kuwa binadamu anataka apate pesa haraka bila kujali njia atakazotumia. Hiyo ni tamaa, kwamba mwanadamu ana haja ya pesa kiasi kwamba hata akiua na apate pesa hajali. Kwa hivyo njia yote atakayoitumia na apate hizo pesa yeye hajali, bora tu apate pesa. Rombo anawaza na kusema kwamba binadamu anataka kupata pesa. Hiyo ni tamaa ya kutaka kupata pesa kwa njia yoyote. Tamaa ilimfanya Sagilu na wengine kuficha bidhaa muhimu na kuuzwa kwa bei ya juu. Hiyo ni kwa sababu ya tamaa. Siapa ana tamaa ya mali, anampenda Sagilu kwa sababu ya utajiri wake. Siapa hakumpenda Sagilu kwa sababu alikuwa na sura ama alikuwa na nini. Alipenda pesa. Hata tumeambiwa kwamba si mapenzi, ilikuwa tu ni pesa. Alikuwa anapenda pesa za Sagilu, mali yake. Kwa hivyo hiyo ni tamaa. Serikali ina tamaa ya kunyakua ardhi ya Matango kwa shughuli za kibinafsi bila kujali maisha ya wanamatango. Huo ni ubinafsi, hiyo ni tamaa. Wanataka kuchukua shamba ya wanamatango, hawataki kujua wanamatango wanapowachomea nyumba, hawataki kujua wataenda wapi, kuna wenye wataangamia kwa hizo nyumba. Kwa hivyo hiyo ni tamaa ambayo hawataki kujua madhara yake baadaye. Tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa ya cheo na pesa inamsababishia Mrima kukubali kuharibu na kufunga njia zote za Mwamba kusudi Sagilu ashinde. Kumbuka Mrima alipokuwa sasa amerudi nyumbani, alikutana na Sagilu na Sagilu akamuhonga. Kwa sababu gani anamuhonga? Mwamba alikuwa anapigania kiti cha ubunge katika eneo la Matango, na Sagilu hicho ndicho kiti alikuwa anataka kupigania pia. Kwa hivyo Mrima akakubaliana na Sagilu kwamba afanye chochote ahakikishe kwamba Mwamba hapenyi, hapiti, hapati kura. Kwa hivyo tunaona ni kwa sababu ya tamaa ya pesa inamsababishia Mrima, kwa sababu kumbuke Mrima alipromisi, alikuwa ameahidiwa pesa mingi na hata kupewa cheo katika serikali ya Sagilu akishinda, lakini tunaona kwamba hiyo ni tamaa ya pesa na cheo. Tamaa ya mavazi na vipodozi inawashinikiza wasichana wadogo kushiriki uasherati katika Red Beads Lodgings ndipo wapate pesa ya kwenda kununua vipodozi. Ni kwa sababu ni tamaa. Wana tamaa ya pesa. Baadhi ya kina mama wana tamaa ya pesa kiasi kwamba wanawauza mabinti zao wadogo kwa Siapa ili wapate pesa. Wanamuuzia Siapa mabinti waende kufanya usherati Red Bed Lodgings, wao wapate pesa. Hiyo ni tamaa.